Is Pimbi Empire. Everywhere you go, so much more.
Karibu sana.
Aliyoko mbele yenu,
Karibu Diana.
aliyoko mbele yenu kwa majina yote matatu anaitwa Mea Shabani Hamisi.
Yeah.
Kwa majina yangu mimi ana majina mengi sana, sijui nianze kwa jina lipi na jina lipi.
Wow. Hilo hilo. Mapapalazi piga kelele. Ehe.
Huyu hapa mbele yenu kwa jina la kwanza ni roho yangu, nampenda sana, yeye ni faraja yangu pia.
Wow.
Yani kwa kasema deka deka na mimi.
Bwana harusi mtarajiwa yuko vizuri, anamwambia endelea, endelea. Karibu sana.
Jina la mwisho nampatia yeye ni my sweetheart forever and ever.
Wow, ongeza vigelegele kwao tafadhali. Yes. Anaitwa Mea Hamisi Shabani, lakini mimi pia namtambua kama mwigizaji maarufu hapa Tanzania ambaye anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na East Africa kwa ujumla. Anapatikana katika tamthilia. Tunaifahamu hatuifahamu? Hebu aseme mwenyewe tamthilia gani ambayo inatamba sasa hivi mjini?
Of course ni Uba.
Huba, piga makofi na vigelegele kwa ajili yake. Thank you. Bibi harusi mtarajiwa aliniambia anayo zawadi kwa ajili ya bwana harusi wetu mtarajiwa. Imeshaandaliwa, iko karibu. Naomba alituandalie ile zawadi yetu. Karibu kimkabidhi. Karibu sana.
Zawadi yangu ya kwanza ni saa hii hapa. Mume wangu mtarajiwa, na kukabidhi saa hii, uangalie muda wa kazi, pia uangalie muda wa kuwa nyumbani, kuwa na familia yako kwa muda wowote wa shida na raha.
Karibu sana.
Zawadi yangu ya pili ni wallet.
Halali zinazohitaji.
We Wahehe vigelegele. Mea binti amejipanga kweli kweli. Thank you. Naomba sasa mkali wenu, wewe ni rafiki yake kindakindaki bwana harusi wetu mtarajiwa. Naomba msaidie kushika zawadi na ukae hapo hapo, mambo bado yanaendelea. Karibu sana.
Zawadi yangu ya mwisho,
Niseme nisiseme, yaani nyumba nzima wamekutana ni waigizaji. Vituko humo ndani havikauki. Karibu sana.
Zawadi yangu ya mwisho kwa mume wangu mtarajiwa ni mic kama mnavyoiona.
Inaitwa mic, microphone, microphone. Jamani, piga makofi mengi na vigelegele vya kutosha. Hii. Thank you. Thank you so much. Microphone kazi yake wakati wakichukua matukio ya video lazima microphone itumike, na ndo maana bibi harusi wetu mtarajiwa ameona ni vyema ampatie vifaa hivi vya kazi ili aachane na masuala ya kukodi kamera, atumie za kwake. Hii ni zawadi kubwa sana kwa bwana harusi. Piga makofi na vigelegele kwa bibi harusi wetu mtarajiwa. Yes. Yes. Naomba sasa hiyo mic mpatie bwana harusi wetu mtarajiwa. Alisema leo ana surprise nzuri kwa bibi harusi mtarajiwa.
My brother, karibu sana.
Thank you.
Bila shaka Meya ni mwenyeji wa Kigoma, lakini pia na mimi ni mwenyeji wa Kigoma. Wote ni Waha ulimo
Ndimo na makisemo gamo zana magambo ego.
na mahoro turayaze. Piga makofi mengi na vigelegele kwa ajili yetu tafadhali. Karibu sana.
Leo ni siku yake. Mimi sina mengi sana ya kuongea, na machache tu, maana mimi kuongea ni kazi yangu. Nikianza kuongea hapa kutakucha. Kutakucha. Lakini kwanza niwashukuruni nyote. Kwanza shikamoni wakubwa. Wakubwa shikamoni. Wadogo mambo vipi? What's up nigga? So niwashukuruni nyote mliojitokeza na wale ambao hawajafanikiwa kufika niwashukuru pia, kwa inawezekana wameshindwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nimshukuru mama mkwe wangu hapa, kwa kweli nimepata kifaa.
Piga makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya mkali wenu. Jamani, hawa ni wachekeshaji na ndo kazi yao. Kwa hiyo leo tutaona mengi hapa. Twende namna hiyo.
So shukrani zangu za dhati ziende kwake kwa kulea kifaa kama hiki. Nadhani wenyewe mmeona nimenunuliwa saa. Unajua hakuna kitu cha thamani kama saa. Saa unaangalia ni muda gani wa kwenda kazini. Asubuhi unaamka unaenda kazini, huu ni muda wa kurudi nyumbani, huu ni muda, yani kila kitu nimepata.